Masaibu ya Babu Owino yaliendelea kukithiri huku jaji wa mahakama kuu Joseph Sergon akimtoa nyama mdomoni baada ya miereka ya kisheria ya takriban miezi 5. Sergon alisema licha ya zoezi la kuhesabu tena kura za ubunge katika eneo bunge la Embakasi Mashariki kudhihirisha kuwa Owino alimpiku mshindani wake mkuu Francis Muriithi aliyewasilisha kesi, ilibainika kuwa mchuano wa mwaka jana uligubikwa na vurumai na msimamizi mkuu wa uchaguzi huo alitishiwa. Owino amekata rufaa na kutofautiana na jaji Sergon huku akidai uamuzi wa leo ni njama ya kumkata miguu kisiasa. Atalazimika pia kumlipa Muriithi shilingi milioni 2.5 kama gharama ya kesi, huku IEBC ikitakiwa kumpokeza mlalamishi kiasi hicho hicho cha pesa.
I'm not a person who can be brought down easily. Yes. If it is God who created me, there is no man who can decide my destiny. If Uhuru decides and Ruto to come and vie in Embakasi East, I will beat them yesterday and very early in the morning.
Shoka pia limemwangukia mbunge wa Wajir Magharibi Ahmed Kalosh. Jaji Francis Tuiyott wa mahakama kuu alibatilisha uchaguzi wa Kalosh kufuatia kesi iliyowasilishwa na Ibrahim Sheikh. Mambo yakimwendea segemnege mwakilishi wa akina mama kaunti ya Turkana Joyce Emanikor, jaji wa mahakama kuu mjini Lodwar Daniel Ogola Ogembo katika uamuzi wake alisema Pauline Lokuruka aliyewasilisha kesi aliishawishi mahakama kuwa uchaguzi wa Emanikor haukuwa huru na haki. Wafuasi wa Emanikor waliojawa na ghadhabu wakimzomea jaji Ogembo na hata kujaribu kumvamia, walinda usalama wakilazimika kuingilia kati kumnusuru jaji, huku Emanikor akihiari kukata rufaa. Ilikuwa ni afueni kwa gavana wa Kitui Charity Ngilu baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake mkuu Dr. Julius Malombe. Mwenzake wa Lamu Fahim Twaha pia ameponea baada ya jaribio la mpinzani wake mkuu Issa Timamy kumng'atua kutumbukia nyongo. Katika mahakama ya rufaa ilikuwa ni pigo kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru baada ya majaji Mohamed Warsame, Daniel Musinga na Otieno Odek kuagiza kesi ya kupinga uchaguzi wake iliyowasilishwa na kinara wa Kenya Martha Karua kusikilizwa upya. Hata hivyo, Waiguru amewasilisha kesi katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa ambao pia uliweka pembeni agizo la Karua kumlipa shilingi milioni 10 kama gharama ya kesi. Chaguzi za wabunge kadhaa ziliidhinishwa huku mahakama kuu ikipiga teke kesi za kuchaguliwa kwao. Hao ni pamoja na Julius Mawathe wa Embakasi Kusini, mwenzake wa Embakasi Kaskazini James Mwangi Gakuya, Mishi Mboko wa Likoni, Dan Wanyama wa Webuye Magharibi, Jessica Mbalu wa Kibwezi Mashariki, Enoch Kibunguchy wa Likuyani, Mohamed Dahir wa Dadaab, Ahmed Bashane wa Tarbaj na seneta wa Wajir Ali Abdullahi. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.